Okay, alright, hii hapa ni Kiswahili TV na mimi wananiita Morning Himself Mr. Code 133. Of course, nilikuwa natembelea kwenye mtandao X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Nikakutana na moja kati ya conversation zinaendelea baina ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, mashabiki lakini pia wa soka duniani wanajadili mambo yao kule. Nikaona kwa nini nisilete hii kitu hapa pia mtazamaji wa Kiswahili TV ukaifahamu, pia hata comment yako ikahusika au mawazo yako yakaweza kuhusika hapa, tukaona kweli wale wanaojadili kule katika mtandao wa X zamani kama Twitter, je, na wewe ni the same au pia wewe kama ufahamu inabidi pia ulifahamu hili. Umeona? So nimekuta wanajadili tabia za msanii Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia na wachezaji wa mpira nguli kabisa duniani Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Umeona? So inaonekana kama Cristiano Ronaldo pamoja na Diamond Platnumz wana tabia sawa, lakini pia Lionel Messi mchezaji huyo wa mpira wa miguu, lakini pia na Alikiba kutoka Tanzania wanaonekana kama wana tabia sawa, yani the same kabisa. So wanatofautiana tu kazi, ila tabia zinafanana. Sio kama kuna ukweli ndani yake. Hebu tuanze kwa upande wa msanii Diamond Platnumz ambao pia yeye inasemekana anafanana tabia na Cristiano Ronaldo, na hii ni baada ya yeye kwamba kuonekana kama Diamond Platnumz anafanana tabia na Cristiano Ronaldo na wana vipaji vya kawaida kabisa, ila ni watu ambao wenye juhudi na maarifa, ambao pia wanajua jinsi ya kutengeneza brand yenye ushawishi kwenye makampuni ya kibiashara, mpaka watu wa kawaida ndio yani wanaonekana tu ni watu wa kawaida, lakini ndio maana wanaongozwa kufuatiliwa na pia kampuni nyingi zimewekeza kwao. Unaona? So wao wanaonekana kabisa, Diamond anaonekana ni msanii wa kawaida tu, lakini pia kwa ile creativity yake alionayo kichwani yeye imemtengenezea kuwa brand ambassador wa makampuni makubwa. Lakini the same kwa Cristiano Ronaldo, amekuwa ni brand ambassador wa makampuni makubwa, lakini pia tunafahamu sasa hivi anakipiga katika klabu ya Al Nassr Riyadh kule Saudi Arabia. Wakati anaingia kwenye ile klabu, mambo mengi yamebadilika, yalikuwa hayako hivyo kama yalivyokuwa awali, lakini baada ya Ronaldo kuingia kule katika ile klabu ya Al Nassr kule Saudi Arabia, ikabadilika kila kitu. Unaona, wafuasi wakaongezeka, kuna baadhi ya television zilikuwa hazionyeshi michezo ya Saudi Arabia zikaanza kuonyesha the same hivyo, unaona. So inaaminika kwamba Ronaldo ndio anacheza mpira, Diamond Platnumz pia yeye anaimba mziki, lakini hawa wote wanaonekana wako machachali sana, ndio maana wanafuatiliwa sana, wanakuwa na wafuasi wa kutosha, si ndio? So tukija kwa upande wa Alikiba, pia msanii kutoka Bongo ambao pia sasa hivi juzi kati ameweza kuzindua radio yake au media yake kwa ujumla, yani Crown FM na Crown TV kwa pamoja. Yeye ameonekana kama tabia zake zinafanana na mchezaji nguli wa mpira wa miguu, namzungumzia Lionel Messi, kwamba Alikiba anafanana tabia na Lionel Messi na wana vipaji vikubwa vya asili ambao pia sio watu wa kujituma sana. Wao wanaamini kwamba wanaweza kufanya chochote kwa wakati wowote kwa ubora mkubwa. Umeona, according to wao na tabia zao tunavyozitazama, na according to mtandao X kule ambao nimekuta wanajadili mambo kama haya. Lakini pia huyu Alikiba pamoja na Messi, wao sio watu wa branding, wanaishi maisha yao ya kawaida kabisa tu, tofauti na kazi zao. Hawana kingine cha kufanya wafuatilie, labda hawana drama drama za hapa na pale, wala swaga za kuwashawishi watu wawafuatilie. Wao wako simple, wanaamini wakifanya vitu lazima vilipuke, wakifanya vitu vyao lazima viende. Hivyo ndivyo ambavyo wao wanaamini. Kwa upande wako wewe, sijui nadhani comment yako ni ipi kuhusiana na hii hapa kitu nimeamua nikusogezea hapa ili wote tuijadili kwa pamoja. Hawa wote wanafanana na tabia. Ni kweli wanafanana na tabia au hata kama hawafanani tabia, unadhani kwa upande wako wewe unaonaje kati ya Ronaldo pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Alikiba pamoja na Messi kwenye tabia zao katika karia zao zote wanazo nani? Wengine wanacheza mpira wa miguu, wengine wanaimba muziki wa Bongo Flava. Comment yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa. Wananiita Mr. Code 133 Morning Surf.